All right, we go on to some more politics, and the National Super Alliance presidential candidate Raila Odinga today took his campaigns to Migori in a move widely viewed as strategy to consolidate votes in his backyard. And as our political affairs reporter Murimi Mwangi now tells us, Raila spent a substantive amount of the day in Kuria, a region viewed to be leaning to Jubilee.
With over 300,000 votes up for grabs, Migori was the destination of the National Super Alliance, with day-long campaigns in Rongo and Kuria, culminating in a rally at Migori town.
Kenya wanasema punda, punda, punda. Tarehe 8 mwezi wa 8 hii mzigo itashukishwa chini. Sawa sawa.
Raundi hii kama Raila Amolo Odinga hapati hiyo kura, basi sisi tunajua shetani anaishi hapa.
Tarehe 8 tunajua Raila na Kalonzo wakionana na Uhuru mundu kumundu. Mundu kumundu. Utaona Uhuru miguu juu, Ruto miguu juu, Raila State House anaingia.
The NASA Supremos promising to better lives of residents here through the promised increased revenue allocation to county governments, a percentage which NASA puts at 45% in its manifesto.
Ile pesa ambayo wanaharibu kila siku, ile ambayo Ruto anatembea nayo kwa magunia, kwa harambee, harambee hapa, harambee hapa, harambee hapa, hapana. Tumesema hiyo pesa tutatumia kwa elimu ya watoto wetu.
Niliweka tamaa yangu chini, nimeweka tamaa chini, Weta ameweka tamaa chini, Isaac Ruto ameweka tamaa chini, Kalonzo ameweka tamaa chini. Sisi wote tunaunga Raila Amolo Odinga.
Na wengine wanasema tu Jakoma amepita tayari, Jakom Kende, lakini hatoki kupiga kura. Wewe usipofanya hivyo, wewe utakuwa mtu unasaidia Jubilee.
In 2013, voter turnout in Migori stood at over 90%, with Raila Odinga garnering 82% compared to President Uhuru Kenyatta's 10%. A majority of Kenyatta's votes in the county coming from the Kuria region.
Jubilee wameshindwa kabisa kabisa. Wangapi wanakubaliana mimi ya kwamba Jubilee wameshindwa na lazima waende nyumbani?
Tutaenda ngambo hii kwa Magufuli, kuwazima ile kifagio na kufagia ile ufisadi, ile ufisadi yote.
In Migori, ODM is facing stiff competition from independent candidates and other NASA-affiliated parties. A state of affairs that was depicted in Migori town today after supporters of gubernatorial candidate Ochillo Ayacko and Governor Okoth Obado clashed shortly after the function. After the call to the over 300,000 residents here to vote for the opposition, the NASA Supremos now proceed to Bomet in the hunt for the 2017 presidential vote. Murimi Mwangi, KTN News, Migori County.